Yes, ni episode ya pili ya Ongea Kama Mzungu. Mimi naitwa Mtumba, unaweza kunifuata kwenye Instagram kama Mtumba English, lakini Facebook na Twitter natumia hivyo hivyo Mtumba English. Karibu sana, tuangalie jinsi ambavyo wazungu wanazungumza, kitu gani ambacho wazungu wanakifanya na kitu gani ambacho wazungu hawakifanyi, ili uweze kuyafanya matamshi yako yawe vizuri sana, right? Hii hapa ni episode ya pili as I told you. Lakini pia congrats you guys, naona mnaendelea vizuri. Napata clip nyingi sana za WhatsApp, lakini pia DM nyingi za shukrani. Shout out to everybody who's been into this episode ever since I started recording the first episode. Bwana, shout out sana. Sasa tunaangalia episode ya pili ya Ongea Kama Mzungu. So last episode tuliangalia vipi ambavyo wazungu wanaacha baadhi ya consonant wanapozungumza, right? Tukaona consonant ambazo zinaachwa. Kama bado hujaangalia episode ya kwanza, unaweza ukaangalia katika YouTube yangu, nitaweka link kwenye description hapa chini. So leo tunaangalia vipi ambavyo wazungu wana link maneno wanapozungumza. Kuna maneno huwa yanakuwa linked pale mzungu anapozungumza. Leo tunakwenda kuangalia hayo maneno. Kwanza kabisa kuna consonant linking. Wazungu kuna consonant huwa wanazilink. Kwa mfano, kama neno linaishia na consonant mwisho, alafu neno linalofuata linaanza na vowel, basi ile consonant ya mwisho pale una link na ile vowel inayofuata. Inarudia, kama neno linaishia na consonant mwisho, alafu neno linalofuata linaanza na vowel, basi tuna link kati ya ile consonant ya mwisho na ile vowel inayofuata. Kwa mfano, labda unasema in it. In it, in inaishia na n ambayo ni consonant, wakati it inaanzia na I ambayo ni vowel. Kwa hiyo in it hauwezi kusema in it, au wazungu huwa hawasemi in it, wanasema in it, right? Kwa in it inakuwa in it, tuna link. Kwa mfano, did you see anything in it? Right? So ukisema did you see anything in it ni tatizo, inabidi useme did you see anything in it, right? Yeah, labda kwa mfano off and on, right? Off and on. Off inaishia na F ambayo ni consonant, lakini and ni A ile ambayo ni vowel, kwa tuna link off na and, lakini pia and inaishia na D ambayo ni consonant, kwa tuna link D na O ambayo ni vowel, kwa inakuwa off and on, right? So I was kusema off and on, unasema off and on, right? Kwa mfano, I was coming to Dar es Salaam off and on, right? That's consonant linking. Lakini pia unaweza kalink kama vile in and out, right? So in inaishia na n ambayo ni consonant, lakini pia and ni vowel, inaishia na d pale ambayo ni consonant, lakini out inaanza na a sound a ambayo ni vowel, kwa inakuwa in and out. Kwa hiyo usiseme in and out, unasema in and out, right? Hii hapa ilikuwa ni consonant linking. Hebu tuangalie linking R. Linking R ni ipi? Kama neno linaishia na R mwisho, alafu linalofuata linaanzia na vowel yoyote ile, yani a, e, i, o, u, basi unachukua ile R unailinki na ile vowel ambayo inaanza nayo pale mbele. Narudia, kama neno linaishia na R mwisho, alafu neno linalofuata linaanza na vowel yoyote, basi unachukua ile R ya mwisho pale, alafu na link na ile vowel ambayo inaanza nayo pale mwanzo. Kwa mfano ukisema far away, ile far inaishia na R pale mwisho, lakini away inaanza na A ambayo ni vowel, kwa hiyo inakuwa far away. Hauwezi kusema far away, unasema far away. Hivi ndivyo ambavyo wazungu wana link. Kwa mfano, she lives far away from here. She lives far away from here. So she lives far away. No, ni she lives far away from here. After all, watu wanasemaga after all. No, it is after all. After all, after all, after all, that's not my case. That's not my business. After all, I have come from a long way na vitu kama hivyo hapo. So that's it. So hii hapo ilikuwa ni linking R. Lakini kuna kitu kinaitwa intrusive R. Intrusive R bwana, hii ni R ambayo inaongezwa mbele ya neno. Sio kwamba neno linaishia na R, hapana. Hii R huwa inaongezwa mbele ya neno kwa makusudi ili kuleta urahisi katika kutamka neno hilo hapo na linalofuata. Yaani kuna jinsi ambavyo wazungu wanaiongeza R kwenye neno mbele yake ili kupata urahisi kutamka neno linalofuata. Kwa mfano, ukisema media, media inaishia na A, right? Inaishia na A, media, right? Lakini ukisema event, event inaanzia na E. Kwa media haishii na R, media inaishia na A, sawa? Kwa ile irabu A, right? Kwa inakuwa media, lakini event inaanzia na irabu E. Kwa hiyo hakuna neno ambalo linaishia na R hapa, lakini wazungu wanaongeza R kwenye media hapo mwisho ili kupata urahisi wa kutamka event inayofuata. Kwa hiyo media event unaweza ukaitamka media event, media event.
Sawa, media event. Kwa unaongeza r hapo ili kupata urahisi wa kuitamka hiyo event inayofuata huko mbele. Hizo hapo zilikuwa ni tatu, eh? Zilikuwa ni tatu kwa maana ya consonant linking, tukasema tukafanya na linking r, lakini tumejifunza na intrusive r, r ambayo inaongezwa mbele ya neno hata kama neno haliishi na r. Nataka ufanye upractice wewe sasa, alafu unaweza kunitumia hizo voice note zako katika WhatsApp yangu, nitaweka namba kwenye description hapo chini. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia Mtumba English. Bila kusahau unaweza kujifunza Kiingereza popote pale ulipo duniani kwa kupitia simu yako ya mkononi. Masomo ni yale ambayo nafundisha darasani, pia naweza kuyafundisha kwa mtindo online. Kwa hiyo usiogope labda kwa sababu siko Dar es Salaam siwezi kwenda darasani na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mtumba English, behind the camera mtu mbaya sana Mutra Magic anasababisha kila kitu. Tukutane kwenye episode ya tatu.